Riziki hakiliki, kama si kheri yako si kheri yako. Wakati mwingine kukosa kuna kwa afadhali kuliko kupata. Je, haya akipewa maneno haya FC Barcelona ataridhika? Atautuliza mtima wake, ama itakuwa ni kuharisha na kupanda presha, sukari zinapanda na kushuka? FC Barcelona wanakiona cha moto jana mabao 4-1 dhidi ya PSG. Karibu kwa mpigo zaidi, shabiki wangu ninayekupenda, katika kipindi cha Zilzala Viwanjani. Tunaendelea taratibu kukupatia matukio na matokeo katika show nambari 1 ya michezo. Kesho ngarambe za ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya zinaendelea. Utakuwa unatazama kutoka wapi, lakini wewe kama mashabiki wengine ndio wafalme wangu. Je, tusikize mashabiki hawa kutoka maeneo ya Naivasha wanazungumziaje timu zao wanazozipenda za soka. Mambo ni kangaja, huenda yakaja na naam, sasa yamefika. Tunakuja mubashara kutoka uwanja wa Longonot hapa Naivasha, na tumekuja kujumuika na mashabiki katika kipindi nambari 1 cha soka. Ligi yetu tunaifanya kivetu vetu, kipindi cha Penda Game. Je, mashabiki wa eneo hili hapa la Naivasha wanapenda game? Bro, naona kuna big man Bazo hapa, tuambie jina lako brother.
Okay, kwa majina naitwa Boniface Mbati, mimi ni shabiki mkuu wa Flamingo Football Club. Yeah.
Sasa ukisikia Nakuru Naivasha ni Flamingo, alafu Flamingo timu yenyewe imepata jukwaa kubwa kama hili kucheza na Sharks hawakutokezea. Bwana, kitu gani kilitokea?
Kwa kweli sisi wenyewe kama mashabiki au kama sisi mafans tumekuwa disappointed, manake tulikuwa tunatarajia makubwa, tulikuwa tunataka kukuza talanta yetu Naivasha. Tuna talanta kwa kweli kuna talanta. Tuna wachezaji wengi Naivasha ndio ngome kamili.
Ndio.
Lakini sasa kwa sasa, lakini kwa sababu ya leo yenyewe tumekuwa disappointed kabisa.
Disappointed kama kawaida. Sisi kama wachezaji na mafans tungependa kucheck hiyo game, lakini our hands are tied. Sasa tuko disappointed tu.
Hata sisi hatujafurahia hiyo cover yenye mmepewa, ijakuwa fiti. Lakini next time bado tutawalika hata friendly bado tutawalika hata sisi kama Sunderland tutajiorganize tujue ni aje hiyo friendly venye tutawaita hapa. Tunaona mwiko vibaya.
Kwa mashabiki wa timu ya Flamingo nawaomba tu kwamba wakubali kuwa kilichotendeka kimefanyika, na tunaashiria tena muda mwingine uje tuwe na mikakati mizuri. Tukifika pale hatuna hizi mambo za kupeana walkover. Tucheze na tuweze kuwa represent. Tukiangalia msimu uliopita tulicheza the same tournament, tuka win game ya kwanza, Migori Youth ikaja hapa, tukasema kuwa ilitushinda tu kibahati kibahati. So kwa sasa hii disappointment tunayo, I hope next time tutafanya vitu vizuri na tutaendelea mbele.
Katika ligi hii ya Betway Cup, wewe ulikuwa mnaona timu gani ndio threat huenda wamejipanga msimu huu, ukiangalia huenda wakalivizia tena taji, kwa sababu tunajua timu vigogo wamo ndani?
Kwa kweli unajua mpira nao mambo hugeuka. Yeyote anaweza kuwa mbingwa, ukidhani yule ambaye alikuwa champion, maneno yanakuja akabadilika, lakini tulikuwa tunatarajia maneno yatakuwa mazuri. Yeah, kwa upande wetu wa Flamingo sio wenyewe tulikuwa tunajiamini.
Unajiamini?
Yeah.
Sharks kama kawaida, Leopards, Gor Mahia, timu nzuri hizo. Zinanifurahisha zote hizo.
Mi timu yangu Kenya Premier League ni Gor Mahia, damu.
Msimu huu Gor kidogo amepoteza mechi 3 kufikia sasa, unaona kwamba bado ana makali yao.
Sisi toka hapo, sisi toka hapo. Hata wafungwe 10, bado mimi msimamo wangu ni Gor.
Katika ligi hii ya Betway, ubashiri mkubwa unaendea zile timu zina uzoefu wa kucheza, zimecheza ligi, zimecheza Division 1 haswa, lakini sasa sisi tunakuja kama underdogs. So ni furaha kubwa kwetu kuona kwamba kuna timu inaweza toka chini kuwapa fedheha wale wa juu na kuwapa motisha kwamba kwa wale wa juu pia wanaweza pata kichapo na watie nguvu kufanya mazoezi na wawe shupavu kwenye mikakati yao.
Tunapiga mstari chini yake. Naam, ahadi yangu kwako shabiki wangu.